Mazungumzo ya wachezaji, technical bench, kwanza ni kuaccept hichi ambacho kimetokea, hakitakiwi kuishi kwenye akili zetu. Lakini namba mbili ni kujipanga, kila mmoja kwa nafasi yake afanye tathmini yake binafsi, tufanye tathmini ya timu, alafu tuangalie hatua yetu ya mbele inakwendaje. Mimi naendelea kuwakumbusha mashabiki wa Young Africans, kama ambaye unaumia, ndivyo anavyoumia mchezaji wetu, ndivyo anavyoumia kocha wetu. Kwa tuendelee kuwa pamoja, inshallah tutapata matokeo mazuri.
Ali Shaban Kamwe akitolewa kwa namna hiyo na mabaunsa wakimsindikiza, huku sisi mtazamaji wa Richmedia tukipambana kwa hali na mali kukuletea taarifa kuhusiana na Ali Shaban Kamwe, afisa habari na mawasiliano wa Young Africans. Ali Shaban Kamwe, na huyo hapo kwenye gari yake akiwa anaondoka kwa namna hiyo hapa katika dimba la Benjamin.
Mimi sijapenda kabisa, arudi alipotoka na hapa tumtaki. Hajui hata maamuzi gani anafanya uwanjani. Sisi wa nini? Sisi wa nini hatumuelewi bwana, mimi nishakasirika bwana sasa hivi.
Naam, hao ni mashabiki wa Young Africans, wengi wameondoka wakiwa na majonzi baada ya timu yao kupoteza kwa goli 2-0 mbele ya Al Hilal Omdurman. Mashabiki wa Yanga wapo wa kutupwa. Dada pole kwa matokeo. Dada pole kwa matokeo. Huu ni mpira. Shida ilikuwa mpaka kupoteza dhidi ya Al Hilal. Shida ilikuwa kupoteza dhidi ya Al Hilal. Dada pole sana. Na mwananchi pole kwa majonzi.
Tunashukuru.
Al Hilal anachukua pointi 3 sebuleni kwako. Ni mechi ya kwanza ya ligi ya mabingwa. Vipi kuelekea michezo ijayo?
Hapana, ni football. Tumefungwa kimpira sababu timu inashambulia tu, nafasi tunazipata zitumie. Kwa hiyo hamna shida. Tutapambana mechi ijayo.
Mechi ya kwanza ya kocha Mjerumani, kipi umekiona?
Siwezi kumhukumu kocha kwa sasa. Siwezi kumhukumu kocha kwa sasa kwa sababu ni mechi yake ya kwanza afu ana muda mchache.
Baadhi ya mashabiki wanasema kwamba Gamondi hakutakiwa kuondoka mapema kwa maana kocha mpya amekuja na mashindano makubwa yanaanza. Uongozi wa Yanga umefanya kipi ambacho na wewe ni sahihi au kipi ambacho sio sahihi?
Hapana, siwezi kukosoa uongozi wangu kwa sababu umenifanyia makubwa. Alikuja Nabi tulikuwa tumtambui, amefanya makubwa. Amekuja Gamondi alikuwa hatumjui, amefanya makubwa. Kwa hiyo hii waliolifanya siwezi kuwalaumu. Tuwape muda, tutarekebisha. Mpira uko hivyo.
Hiki kilichotokea leo ulikitegemea?
Sikitegemea kwa sababu niko nyumbani nilitarajia nipate mafanikio.
Wanalia na Princedube, kipi kimemkuta mwana mfalme?
Yuko kwenye upepo mbaya.
Pepo mbaya. Na pengine
Lakini atakaa vizuri na atafunga. Sina wasiwasi na Princedube.
wakati ukielekea nyumbani tuhitimishe kwamba unaonaje msimu wa Yanga kuelekea kwa matokeo mabaya mfululizo unayopata hivi sasa?
Wakati
Wameelekea mechi zijazo, Yanga amepoteza mechi 3 mfululizo mashindano yote. Pengine nini ambacho unakiona mbeleni?
mpira ndivyo ulivyo duniani kote. Huwezi ukaa tu unashinda kila wakati, hapana. Kuna wakati inatokea vitu kama hivi.
Basi tukushukuru sana mwananchi.
Asante.
Na hao ni mashabiki wa Young Africans wakiendelea kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambako tunajua Yanga amepoteza kwa magoli 2-0 dhidi ya vijana wa Florent Ibenge Al Hilal Omdurman, na mashabiki wakiwa na majonzi makubwa kwa maana wamekipata kitu ambacho hawajakitegemea. Pengine walikuwa na matumaini ya kuibuka na ushindi na kuchukua pointi 3, na huyu ni shabiki wa Young Africans. Pole sana kwa kupoteza mchezo wa leo ukiwa nyumbani kwako.
Inauma sana.
Inauma?
Inauma sana.
Pengine hiki kilichotokea mlikitegemea? Kidogo waambie watu wajue Young Africans hiki kilichotokea mlikitegemea? Wananchi wana majonzi makubwa mpaka wengine wakikataa kuongea na waandishi wa habari kwa maana matokeo yaliyotoka yamekuwa disappointed kwa upande wao. Shabiki wa Yanga, pole kwa matokeo ya leo.
Asante, asante. Inauma sana, Inauma sana kwa kweli.
Inauma sana.
Inauma sana.
Kwa mengine, nini kilichopelekea kupoteza mchezo wenu wa leo?
Level ya kocha. Level ya kocha. Tumecheza kiwango cha chini sana sana sana. Ni level ya kocha.
Kwa maana unathibitisha kwamba kocha aliondolewa hakupaswa kuondolewa.
Hakupaswa hata kwa dakika moja. Hata ilikuwa kosa gani wangevumilia tukae meza moja tuyatengeneze.
Sasa nani awajibike katika hili?
Viongozi. Viongozi.
Bwana, mashabiki wa Young Africans, pole kwa matokeo.
Asante.
Pole sana mwananchi. Kwa maana matokeo yamekuhuzunisha sana mpaka unamwaga chozi.
Yaani hiyo huu nani kwa matokeo leo. Najua huyu kocha aliyekuja hapo mgeni lakini wakae chini ili waongee naye ili kwa hivi hii Yanga tusimkuwa tusio tunamlalamika kocha.
Kwa maana kocha mgeni kasababisha mpaka mmepoteza.
Kocha mgeni kwa nini angemtoa nani Dube na nani na Aziz Ki, tungekuwa vizuri, tusije kufunga goli la pili.
Kiwango cha Dube unakizungumziaje hivi leo?
Sijamuona.
Na huyu ni shabiki wa Yanga. Bwana, waambie wananchi kilichotokea leo ulikitegemea kwa asilimia ngapi?
Yaani mimi nilikuwa nasema hivi, iwe siwe, lazima leo tufungwe, lakini hatujafungwa. Lazima leo tushinde, lakini tumefungwa, ni bahati mbaya. Tumepoteza mechi tatu mfululizo. Kwa nini? Tumepoteza na Azam, tukaja kupoteza na Tabora, na tumepoteza na hii. Huko mbele kuna nini? Huko washambuliaji hawapo, Boka haipo. Boka ndio majeruhi. Kipindi kwanza angemuingiza nani huyu? Kipindi kwanza angemuingiza.
Bwana, pole sana mwananchi, na huu ndo mpira wa miguu. Na mtazamaji wa Richmedia, bado tunaendelea kuongea na mashabiki ambako mchezo umetamatika na Young Africans wakipoteza kwa goli 2-0. Mwananchi, pole sana.
Asante bwana mchezo.
Pengine kilichotokea leo kimekuumiza kwa namna gani?
Kilichotokea ni mpira miguu, mpira miguu matokeo matatu. Kwa hiyo ukija kwa mpinzani wako jinsi unavyocheza basi hapo kupokea hivyo hivyo. Sisi tumefanya makosa, tumeadhibiwa kwenye mchezo.
Mpaka hivi sasa wananchi wamepoteza mechi tatu mfululizo, ni kama imekuwa rekodi mbaya kwao. Pengine muendelezo huu mbaya kwa matokeo ya timu yako wewe kama Young Africans unakuumiza kwa kiasi gani, na unaona viongozi wajibike kwa upande upi?
Kwa mwendo wa matokeo sio mazuri sana kwa sababu tushapoteza mechi mbili za ligi na hii karibu kwenye ya tatu. Kwa hiyo hapo cha kufanya kama sisi mashabiki tunaomba tu viongozi waongee mechi ya ufundi wa kitu kimoja. Sawa, tunaumia lakini ndio hivyo, matokeo ya mpira yameshakuwa. Basi hamna shida. Mimi kama viongozi wameshaona tatizo, kwa kushughulikia na kocha wetu kama hivyo mpya, basi tuna imani atarekebisha pokosea, inshallah tunaweza tukafanya vizuri.
Watu wanatupa lawama zao kwa Prince Dube Mpumelelo kwamba yupo chini ya kiwango. Wewe jicho lako limeona nini kwa Prince Dube?
Kwangu kwa Dube